Miaka 3 iliyopita
Mm.
nabii mkuu kabisa kutoka Arusha, mzee GeorDavie alimkabidhi kama zawadi mwimbaji wa muziki wa Injili Goodluckgosbert, na akisema kuwa anavutiwa sana na uimbaji wa yule dogo. Waimbaji wengine wa Injili walikuwa wanatumia tafsiri za kizamani au mambo ya kizamani zamani kuelezea ukuu wa Mungu, lakini akasema goodluckgosbert anaelezea kwa lugha nyepesi na ya kisasa, na hivyo akamkabidhi gari aina ya Mercedes Benz ya bei mbaya kabisa, lakini pamoja na hayo akampa shilingi milioni 2, akimwambia moja atabadilisha matairi, nyingine atawekea mafuta, nyingine ale bata mpaka atapofika. Sasa unajua goodluckgosbert alichofanya? Alimpigia magoti
Akamshukuru.
akalia sana. Unajua miaka 3 iliyopita, wakati huo goodluckgosbert miaka 7 iliyopita alikuwa amejitafuta, akajipata chini ya Clouds, akasimamiwa, akatoa mangoma aliyokuwa anaenda. Kwa hiyo kulikuwa kuna fedha ambazo zilikuwa zinaingia kwake vizuri tu, umeona.
Mm. Yeah.
Akafikia katika peak, yani akawa akitoa ngoma yoyote, hata akifanya fanya tu hivi imeenda.
Inaenda na kikubwa kilichokuwa kinambeba, alikuwa anaenda sawa na vijana.
Yeah.
Alikuwa wa kisasa kuanzia kuvaa kwake, anavaa modo, anavaa vikoti. Watu wakawa wanashangaa, jamani, waimbaji wa injili wakina Boni Mwaitege tumewazoea anavaa mabwanga, wanavaa tu magauni yameachia, lakini yeye alikuja yani nahisi ndo alibadilisha mziki wa gospel, watu wakaona kumbe ni kawaida mtu anaweza akaimba kisasa lakini akamwimbia Mungu, na pia mavazi yake yani akajiweka kijana kabisa.
Yeah, kwa hiyo goodluckgosbert akawa ni chachu ya mabadiliko ya muziki wa Injili. Video zikabadilika, staili ya uimbaji ikabadilika. Sasa ikawa ni Injili safi ambayo hata Waislamu walikuwa kikaa wakisikiliza wanasema
Wanasema yani inaimbika, yani nyimbo gani atoe Gozbert isiimbike jamani?
ya wakati huo akawa anapigwa madongo sana kuwa anakiuka imani, hasa kwa staili yake ya kuvaa, kucheza, kuimba, lakini akaendelea na kweli alipata mafanikio makubwa mno. Sasa ghafla bwana, ili sekeseke lilianza mwaka mmoja tu umepita, hadi tunazungumza mwaka 2024 mwanzoni mwanzoni mpaka hapa mwishoni, na sasa linaendelea. Ni kwamba bwana, baada ya kwenda kwa GeorDavie nyota yake ikapokwa na kuna watu walimuonya.
Mhm.
Pastor Cassian wa kwanza alisema kabla tu ajaenda, alivyoitwa kwenda, sidhani kama aliwasiliana kwa njia ipi, akamwambia usiende kwa sababu hautaibuka tena kisanii.
Mhm.
Kwa hiyo naambiwa
Kwa hiyo watu wanamjua Pastor nani huyo GeorDavie kwamba ndio tabia yake.
GeorDavie kwamba ukiitwa pale
Wapo walioenda na wakarudi na ikaonekana wameshuka kimafanikio.
yaani naambiwa ukiitwa pale, ukitoka pale bwana, wewe nyota yako inafifia, kwa mujibu wa hao wanaomchambua vibaya GeorDavie.
Mhm.
Sasa GeorDavie amekuwa ni nabii fulani ambaye ana mushkeli kidogo.
Mm.
Mafundisho yake mengi ni kwamba ana uwezo mkubwa hata wa kufufua watu, lakini bwana Mungu hajaribiwi. Mwanae marehemu sasa hivi anaitwa Nisha, mwanae kipenzi wa kiume alikuwa ni producer wa muziki wa ni videos za muziki, naye alifanya mabadiliko makubwa.
Eh, eh.
Wasanii wengi wote amini alikuwa anawashutia bure, yani ni hobi yake. Kuhusu fedha ilikuwa sio swala lake. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuacha jina, na kweli ameacha jina.
Mm.
Alikuwa anawashutia bure, alianza na Bongo Flava lakini akahamia huko, akawa anashuti. Mabadiliko makubwa tuliona kwenye video za muziki wa Injili, lakini akafariki.
Eh, yeah, baba,
Watu wakasema mzee mwamshe mwanao, kwamba
kwa kuwa unafufua watu.
mzee alilia na alikuwa na msiba wa kawaida tu kama binadamu wengine.
Mm.
Sasa watu wakabadilisha wakasema pengine yeye pia ndo amemtoa mwanae.
Ndio maana akashindwa kumfufua.
Stori zilikuwa nyingi.
Mm.
Sasa hii ya Goodluck sasa imekuwa kubwa kwa sababu moja tu. Baada ya kuambiwa kwamba nyota yake imepokwa, sio tatizo.
Mm.
Sisi ambao hatuna imani hizo tumesema basi tukae kimya tuone imepokwa kweli, kwamba je, atasimama tena goodluckgosbert kwenye muziki kama zamani?
Mhm. Kama zamani. Mhm.
Sasa huwezi amini bwana, huyu jamaa miaka 3 hiyo tunazungumza kaachia albamu kama 3 hivi.
Lakini kimya.
Lakini albamu zake bwana, zamani unajua akiachia kila nyimbo inaenda.
Yaani muhimu YouTube ni kawaida.
Sasa baada ya kutoka kule bwana, albamu aliachia nyimbo ambayo ilimpa kidogo, ilipanda panda, Mugambo.
Aliimba na Boni Mwaitege. Sasa ukija kuangalia Mgambo haikuenda hivyo, yani ilikuwa hapo hapo. Lakini hivi sasa tunapozungumzia albamu yake ametoa nyimbo nyingi nzuri nzuri tu, unasikiliza ni nzuri, lakini hazijaenda. Imefikia hatua mpaka eti show za gospel hapa nchini anaenda anachukuliwa Christina Shusho, Upendo Nkone, anachukuliwa Rose Muhando, wanachukuliwa wengine, lakini Goodluck mchukui.
Upendo Mkone, wakati ndo alikuwa chachu ya vijana.
Yaani inawezekanaje kwamba hata nyimbo zake basi haziendi? Ukiangalia eti kuna 7K, 13K, inamaanisha watu 13,000 tu wamesikiza Tanzania nzima kwa ustaa wa Goodluck Gozbert.
3.2
3.2, yaani 3,200 ndio wamesikiliza hizo nyimbo Tanzania nzima kweli.
3,000.
Kwa hiyo proof ni kwamba muziki wa Goodluck Gozbert umesimama. Hatujui ni kutokana na nini. Inawezekana masuala ya promo na nini na nini, labda watu wa kumsimamia hawapo, au ujeuri wa hapa na pale wanashindwa kumpa show. Lakini je, haya yasemwayo kwamba nyota imepokwa, sisi tunayakataaje wakati ukweli tunauona kwamba jamaa kashuka? Hilo swali bwana, sisi tumwachie mwenyewe. Kama ataitwa kwenye interview, kama tutamtafuta tutaongea naye, lakini kwako je, unaonaje? Nyota ya Goodluck Gozbert ipo vile vile au ameichukua?